Kuna upungufu mkubwa wa mikate na keki ambazo ni fresh. Nyingi ya keki na mikate huwa zimeokwa siku moja au hata mbili kabla ya siku zinapouzwa. Hii ni moja kati ya changamoto wanazokumbana nazo walaji wa mikate na keki. Sasa kama wewe ni mjasiriamali, hii pia ni fursa kwako kuweza kuanzisha biashara ya mikate na keki ambayo iko fresh. Video hii nitaeleza mambo muhimu 10 ya kutafakari wakati unataka kuanzisha biashara ya mikate na keki. Sasa hebu tuangalie mambo 10 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya mkate na keki. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya mikate na keki yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 10 kama ifuatavyo. 1. Anza biashara ukiwa nyumbani. Biashara ya mikate na keki ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna makampuni makubwa yanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo, kuanzia biashara ikiwa nyumbani ili kujaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. 2. Weka mazingira mazuri na masafi ya kutengeneza mikate na keki. Kuepuka misukosuko ya watu wa afya na taasisi zinazohusika na usimamizi wa biashara ya vyakula. Weka sehemu ya biashara katika mazingira mazuri na safi. 3. Uchaguzi wa aina ya mikate na keki unaotaka kuuza. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya bidhaa za keki na mikate ambayo unataka kuuza kama ifuatavyo: uuzaji wa keki pekee, uuzaji wa mikate peke yake, uuzaji wa mikate pamoja na keki, uuzaji wa keki za sherehe na harusi na kadhalika. 4. Uza mikate na keki kwa njia ya mitandaoni. Unaweza kufanya biashara nzuri ya mikate na keki kupitia mitandaoni. Jambo la muhimu ni kuanzisha website yako kama una uwezo. Vile vile unaweza kutumia mitandao ya jamii kama Facebook, Instagram na hata Twitter. 5. Tumia video kutoa mafunzo ya uokaji wa mikate au keki. Tengeneza video za utengenezaji wa mikate au keki na uweke kwenye YouTube channel. Hapa utakuwa umejitangaza kama wewe ni bingwa wa uokaji wa mikate na keki. Wateja wengi watapenda kununua bidhaa zako za mikate na keki. 6. Shiriki kwenye maonyesho mbalimbali ya biashara. Tengeneza jina kama ni mwokaji maarufu wa mikate au keki kwa kushiriki kwenye maonyesho ya biashara kama vile ya Sabasaba au hata Nane Nane. 7. Weka hesabu za biashara yako. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ili ufahamu kama unapata faida au hasara. 8. Weka bajeti ya biashara ya mikate au keki. Tengeneza bajeti ya biashara ya mikate au keki ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. 9. Mtaji wa biashara ya mikate na keki. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako. Vile vile ni muhimu kufanya makisio sahihi ya kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya mikate na keki. 10. Matangazo ya biashara ya mkate na keki. Kama unatarajia kuanzisha biashara ya mikate au keki, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu mikate na keki. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la mikate na keki. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu Mambo muhimu 10 ya kutafakari wakati unaanzisha biashara ya mikate na keki. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.